Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Na mzungu katika imani, leo tukiendelea na darasa letu na tukiwa katika sifatul wudhui au kaifiyatul wudhui, kwa maana namna ya kutawadha. Leo kwa mapenzi ya Allah tutajifundisha udhu kama alivyoutawadha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtunzi wa kitabu, thumma yaqulu bismillah, kisha anasema bismillah, kwa maana liko ambalo limetangulia kabla kusema bismillah, ambayo ilikuwa ni nia, tukutia nia. Kwa hivyo baada ya kutia nia, basi thumma yaqul bismillah, kisha mtu anasema bismillah, bismillah. Na hapa ndo pahala pekee pa kazi ya mdomo mwanzo wa udhu kusema bismillah. Na kila jambo ambalo linaanzwa na bismillah basi linakuwa lina baraka ndani yake, kama alivyothibitisha hilo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayaghsilu kaffaihi thalatha, na kisha anaosha viganja vyake viwili mara tatu. Kisha anaosha viganja vyake viwili mara tatu. Anaosha viganja kuanzia mwanzo wa kiganja mpaka mwisho wa kiganja, pamoja na kusugua katika vidole, sugua vidole katikati ya vidole. Thalathan, anafanya mara tatu. Thumma yatamadhumadhu, kisha anasukutua. Kusukutua ni kuweka maji mdomoni kisha kuyazungusha. Si mbaya ukaweka kidole ukasugulia pia. Yatamadhumadhu, anasukutua, kuweka maji mdomoni na anayazungusha kisha anayatema. Wayastanshiku thalatha, na anafanya istinshaq, kwa maana anachukua maji anayavuta kwa pumzi yake kwa tundu za pua, kisha anafanya istinthar, anayatoa. Almadhmadha na istinshaq, kusukutua pamoja na kuvuta maji puani kwa ajili ya kuosha pua, inakuwa ni thalathan, mara tatu. Anasema bi thalathi ghurfat, kwa michoto mitatu, kwa maana utachota ganja lako la mkono, kisha maji nusu utayanywa mdomoni, utayahifadhi mdomoni, yanayobaki kidogo utayavuta kwa tundu ya pua, kisha utayapenga, kisha yale yaliyobaki katika mdomo wako utayazungusha na kuyatema. Bithalathi ghurfat, utafanya hivyo michoto mitatu kwa muosho, kwa kuosha pua pamoja na mdomo. Thumma yaghsilu wajhahu thalathan, kisha ataosha uso wake mara tatu. Ataosha uso mara tatu, na uso kwa urefu ni kuanzia kwenye mambati sha'ri fi muqaddami ra'si, maoteo ya nywele katikati ya nywele, yani katika sehemu ambayo inaanzia kuotea nywele juu kwenye utosi mpaka chini ya dhakni ya kidevu, ndio kwa urefu. Kwa mapana kuanzia nyama ya sikio mpaka nyama ya sikio. Huu wote ni uso ambao inatakikana uoshwe thalathan, mara tatu. Wayadaihi ila almirfaqaini thalatha, kisha ataosha mikono yake miwili mpaka katika mirfaq, katika vipepsi au viwiko mara tatu tatu, kwa maana ataosha mkono wa kulia mara tatu mpaka katika viwiko, na mkono wa kushoto atauosha mpaka kwenye viwiko mara tatu tatu. Na ni lazima mtu akoshe mkono pamoja na viwiko kama alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, ila almarafiq, mpaka katika mirfaq, kwa maana viwiko au vipepsi navyo vinaingia katika uoshaji wa mkono. Kila mkono utaoshwa mara tatu tatu. Wayamsau ra'sahu min muqaddami ra'sihi ila kafahu biyadayhi, kisha atapangusa kichwa chake kuanzia mwanzo mwa kichwa chake mpaka kwenda kwenye kisogo chake kwa mikono yake. Thumma yu'iduhuma ila almahalli alladhi bada'a minhu, kisha atairudisha mikono mpaka katika sehemu ambayo alianzia, marratan wahida, kwa mara moja. Kwa maana ataweka mikono yake katika utosi, mwanzo wa utosi, baada ya kuwa ameiloanisha mikono, kisha ataipeleka mikono kwenda nyuma mpaka kichogoni, mwisho wa nywele za kichogoni, kisha atairudisha mikono yake miwili mpaka sehemu alipoanza, kwa maana kwenye utosi. Kisha baada ya hapo, thumma yudkhilu sabahataihi, kisha ataingiza vidole vyake viwili vya shahada, tunaita vidole vya shahada, vidole vya kumsabihi Allah, Kidole cha kumsabia kimeitwa sabaha kwa maana watu wanakitumia katika kumsabia Allah. Sisi tunaita Waswahili kidole cha shahada, kinakuwa kinaeleweka. Thumma yudkhilu sabahataihi, ataingiza sabaha zake mbili, vidole vyake vya shahada viwili, cha mkono wa kulia ataingiza katika sikio la kulia na kushoto ataingiza kushoto. Fi simakhai udhunai, katika fi simakhai udhunai, katika tundu za masikio yake mawili. Thumma yudkhilu sabahatai fi simakhai udhunai, kisha ataingiza vidole vyake vya shahada katika tundu ya masikio, kwa maana vidole vya shahada vitaingia ndani kwa ajili ya kufuta sehemu ya ndani ya sikio. Wayamsahu biibhamaihi dhahirahuma, na anapangusa kwa dole gumba lake katika mgongo wa masikio. Kwa hivyo kitachofanyika ni kwamba kidole cha shahada kitafuta ndani na kidole gumba kitafuta nje ya masikio. Thumma yaghsilu rijlaihi ma'al qabaini thalathan thalatha, kisha ataosha miguu yake pamoja na fundo mbili, thalathan thalatha, mara tatu tatu, ataosha miguu yake pamoja na fundo. Kwa hivyo mguu ni kuanzia kwenye ncha za vidole mpaka katika mafundo haya mawili, lazima yaenee maji na uhakikishe kwamba kila sehemu imegusa maji pamoja na kusugua katikati ya vidole. Ataosha mguu wa kulia mara tatu na mguu wa kushoto mara tatu. Shekhe anamalizia anasema, hadha akmalu lwudhui alladhi faalahu nabii sallallahu alaihi wasallam, huu ndo udhu kamili aliyoufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndo udhu kamili aliyoufanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni vyema watu wakajitahidi kutawadha katika namna ya udhu huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaingia kuswali wakiwa wako katika udhu kamili. Twamwomba Allah tunufaishe kwa haya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.